Ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, tunaangazia watu wenye ulemavu ambao mara nyingi hunyimwa nafasi katika jamii, ilhali wapo miongoni wanaoathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Andrew Juma, ni kwamba mkulima mmoja ambaye ni mlemavu amewashangaza wengi, kwani licha ya ulemavu wake amejitosa katika kilimo endelevu na kuipa familia yake riziki.
Safari yetu inatufikisha katika kijiji cha Seneto, eneo la Chepareria na mojawapo wa maeneo katika kaunti ya Pokot Magharibi ambayo huathirika na ukame kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kaunti ya Pokot Magharibi ni yenye ukame ambao wakazi wake wengi ni wafugaji wa kilimo, eneo ambalo hupokea kati ya viwango vya mililita 550 hadi mililita 850 ya mvua kwa mwaka. Tunakutana na Samson Atodonyang, mwanaume mwenye umri wa miaka 49 na mfano wa kuigwa kwa wengi wanaoishi na changamoto za ulemavu kwamba wana uwezo tofauti, kwani kupitia kilimo ameendelea kupata mafanikio makubwa.
Mapato ambayo nimeweza kupata kama Samson ni kuongezeko wa nyasi. Pia nimeweza kupata miti kila aina katika shamba langu, nimepata dawa. Nimepata miti ambazo zingine ni ya kulisha ng'ombe kama foda wakati wa kiangazi. Kulingana na vile tulifunzwa FMNR, unakata nyasi kwa shamba yako na kulisha wanyama kule nje. Wakati wa kiangazi sisi tulikuwa tunapeleka ng'ombe mbali ili waweze kupata malisho. Lakini sasa kutokana na hii nyasi ambayo tumevuna kwa FMNR, tumeweza kuweka kwa store ili wakati wa kiangazi tuweze kutumia kulisha mifugo yetu. Pia watoto wangu wameweza kupata kuni kwa urahisi kwa sababu ya kutokana na zile miti ambayo tumeprune kwa FMNR sites.
Katika umri mdogo, Samson aliambukizwa ugonjwa wa polio, ugonjwa wa virusi unaolemaza na ambao uliathiri viungo vyake. Hata hivyo, hilo halijamzuia kuhudumia familia yake ipasavyo.
Kwa majina naitwa Paulina Samson. Mimi ndio mama wa hii boma na ni mke wa Samson. Wakati Samson alipata mafunzo ya FMNR kule World Vision, aliweza kuja kutufunza mimi na watoto wangu. Na ukiangalia hii boma sehemu ya juu, kuna mahali ambapo kuna shamba. Hii shamba kabla tujafunga ilikuwa mawe sana na pia hatungeweza kulima. So mimi na Samson tukaamua hapo ndio tutafunga ili tuweze kupata miti na kufanya FMNR. Ili tuone pia manufaa ambayo tutapata kulingana na vile tulikuwa tumefunzwa.
Kupitia usaidizi wa shirika la World Vision, Samson alitumia mbinu ya gharama nafuu ya kutumia ardhi inayotegemea usimamizi hai wa vichaka, mashine ya miti au mbegu zinazomea zenyewe kwa kusambazwa na wanyama au ndege na kuziruhusu kukua kwa miti yenye manufaa makubwa.
And having seen him differently enabled, other farmers have been able to emulate his hard work that he's been able to do, and he's been able even to impart a lot of knowledge even to the community, because he is really a real role model within the community.
Hii familia haswa huu mzee Samson, ingawaje kuna ulemavu, lakini hiyo haijafanya asikue kwa kufanya kazi na watu. Ako ukiangalia among the best sites ya hii FMNR ni hapa kwake.
Kupitia mapato waliopata kutokana na kuuza mazao yao ya shamba, Samson na mkewe Bi Pauline wamejisaidia na kusomesha watoto wao, kufanya kazi pamoja ili kupata manufaa ya juu zaidi kutoka kwa mradi huu wa FMNR ili kuendeleza maisha yao. Mradi huu wa CRIFSAP ni mpango wa shirika la World Vision na unaolenga kuimarisha utoshelevu wa chakula na ustahimilivu wa maisha kwa wakulima wadogo na wafugaji katika maeneo kame nchini.
There are over 200 species in this site, and he has benefited a lot from this site. During dry season, he's able to harvest grass from this site.
And feed the livestock outside.
Kulingana na hii tree cover vile imeongezeka, hata mvua peke yake inafika tu, hata tuna shida tena na maneno ya mvua. In fact sahii watu wamepanda maharagwe na ni kwa sababu kumbe tumekuja sasa kugundua kumbe ni miti ndio inaleta mvua.
Andrew Juma, TV47 katika kijiji cha Seneto, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kazi safi, Andrew Juma.